Umeshawahi kusikia mtu akisema bila mimi hakuna kinachofanyika, bila mimi hakuna jambo linalopiga hatua, yaani mimi ndio kila kitu, na maneno mengine kama hayo? Bila shaka umeyasikia na kwa namna moja ama nyingine uliyapokea katika hali uliyoitafsiri. Nikuulize tena, huwa unamchukuliaje mtu anayetoa kauli hizi? Umeshawahi kumwazia kweli? Leo nataka kukuambia baadhi ya mambo wewe ambaye una tabia ya kutoa kauli kama hizi. Nataka nikupe uhalisia, hasa ukiwa kwenye maeneo ya kazi. Kauli hizi hazina maana, hazina maana kwa sababu kazi zilianza bila wewe na zitaenda bila wewe. Wewe sio wa kwanza kufanya kazi na hautakuwa wa mwisho kufanya kazi. Kila kazi ina namna ya kufanya. Kila kazi inaweza kufanywa na mtu zaidi ya mmoja. Pengine inaweza isifanywe kwa namna yako, lakini itafanyika na siku zitaenda ukiwa haupo kwenye hiyo kazi. Ndugu yangu, usijidanganye kutishia kuondoka mahali kwamba mambo yatakwama. La hasha, siku haziwezi kusimama kwa sababu haupo. Inawezekana watu wakayumba kwa kutokuwepo kwako, lakini linakuwaga ni suala la muda tu kabla hawajakaa tena sawa, na hapo ndipo pengo lako litakapozibika na kusahaulika kabisa. Chukua hii, fanya kazi inavyostahili kufanywa, fanya kazi kwa uwezo wako, kisha ishi vizuri na watu. Itakusaidia kuondoa stress za kutoa kauli kama hizi. Kama umezoea kutoa kauli za bila wewe hakuna kinachoenda, jua unajidanganya, jua unajipoteza, na jua wewe utakuwa ni mbinafsi, jambo ambalo litakushusha kwa haraka sana. Kwa leo namalizia na hii: fanya kazi yako kwa usahihi, acha vikwazo kwa wengine, onesha ushirikiano kwa watu wako wa karibu, saidia watu, kisha utambue kazi ni za wote, ila nafasi inaweza kuwa ya mtu yoyote. Kwa hiyo usiseme bila wewe hakuna jambo litafanyika. Usiseme bila wewe mambo yatakwama, kwani mkwamo ni suala la muda, bali kazi zipo siku zote na mbadala daima haukosekani.